Yes, karibu kwenye Black Box once again. Mimi naitwa B45 BFORTYFIVE, andika hivyo Instagram, kila kitu kitakuwa poa kinomanoma. Sasa leo bana, hebu tujiweke kwa mwanadada anaitwa Naira. Of course ni mwanadada mpya kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Yes, na amepokelewa vizuri sana, lakini mara kadhaa tumekuwa tukipiga story kuhusu akina dada na changamoto mbalimbali ambazo wamekuwa wakikutana nazo pale ambapo wanajitafuta ili waweze kutimiza ndoto zao. Sasa tunatamani kusikia kutoka kwa Naira. Of course tumekuwa tukisikia zile stories za kwamba kwenye kiwanda cha muziki, kiwanda cha entertainment, mara kadhaa kuna zile mambo za sijui rushwa za ngono, labda mtu anataka labda penzi ili aweze kukupush kwenye harakati zako ambazo unafanya. Hivi hizi story huwa ni za kweli au ni story tu ambazo watu wamekuwa wakizitengeneza, Naira?
Haya mambo hayawezi kuisha, sidhani kama yanaweza yakaisha. Ni vitu ambavyo vipo katika maisha yetu na tutakutana navyo na kukutana navyo generation to generation. So ni mtu wewe unawezaje kuviepuka hivyo vitu? Kwa sababu mimi nishasema hivi ni vitu ambavyo unakutana navyo sehemu yoyote. Mi sio tu kwenye kazi ya music, kwa sababu tu ndio hivyo kazi inayoonekana, ni sehemu yoyote hivi vitu lazima mtu ukutane navyo tu, msichana. So kujiepusha ni wewe kwanza kuthamini kipaji chako, ni kujua wewe ni nani na kutambua kwamba unaweza ukafanya hiko kitu ukakubaliana nacho, at the end of the day yule mtu akakugeuka na asikufanyie hiko ambacho mlikubaliana. Kwa hiyo wewe ni kuamini tu kupitia kipaji chako na kuamini kwamba Mungu yupo atakusaidia, kwa sababu anaona jitihada zako. Kwa hiyo na hiko ndicho kilichonisaidia mimi mpaka sasa hivi. Sijawahi kujiingiza huko kukubaliana nayo masuala, na mpaka hivi Mungu amenibariki, mambo yanaenda, nimekutana na watu sahihi. Kwa hiyo ni kujua tu kwamba ipo siku utakutana na watu sahihi ambao hawatohitaji hata hivyo vitu, ila kukutana navyo lazima ukutane navyo tu.
Bana, ukiachana na story hiyo tupige story nyingine kidogo. Unafahamu kwamba kibongobongo haturuhusu mjani, bangi, hairuhusiwi kuvuta, yani kutumia, lakini pia hairuhusiwi pia kufanya kilimo cha bangi. Of course tunafahamu hilo. Sasa moja ya vitu ambavyo niko nao ni utafiti mpya ambao umefanyika huko Marekani bana kuhusu bangi. Sasa utafiti huu unasema kwamba kuvuta bangi au kula bidhaa zozote ambazo zina bangi kunaweza kusababisha athari kubwa sana kwenye moyo wa binadamu kama vile kupata mshtuko wa moyo na stroke, yani ugonjwa wa kiharusi, ambapo yote hayo yanaweza kutokea hata kwa mtu ambaye hajawahi kuwa na magonjwa ya moyo au hata hajawahi kuvuta sigara kabisa. Sasa utafiti huo pia umegundua kwamba hatari ya kupata ugonjwa wa kiharusi kwa wanaotumia bangi kila siku za maisha yao umeongezeka kwa asilimia 42, huku hatari ya mtu kupata mshtuko wa moyo kwa kuvuta kila siku ikiongezeka kwa asilimia 25. Kuna jamaa anaitwa Robert Page 2, profesa wa chuo kikuu cha Colorado Skaggs School of Pharmacy na sayansi ya madawa huko Aurora, amesema ongezeko la matumizi ya bangi limehusishwa na mshtuko wa moyo pamoja na ugonjwa wa kiharusi, ambapo vijana wa makamo walio chini ya miaka 55 na wanawake chini ya miaka 65 ambao walitumia bangi walikuwa katika hatari kubwa sana ya kupata magonjwa ya moyo, mshtuko wa moyo na stroke kwa asilimia 36, na hiyo ni bila kujali kama waliwahi kutumia bidhaa za kitamaduni za tumbaku kama vile sigara. Na taasisi ya magonjwa ya moyo nchini Marekani inawashauri watu kujiepusha na uvutaji wa sigara na bangi au kula vyakula vilivyowekewa bangi, ikiwa ni pamoja na bidhaa za bangi, kwa sababu ya madhara yanayoweza kutokea kwenye moyo, mapafu na mishipa ya damu. So hiyo ni moja ya story of course ambayo ime take over all the way from Marekani. Unafahamu kabisa Marekani kuna baadhi ya majimbo ambayo mara kadhaa tumesikia yameruhusu matumizi ya bangi na vitu vya namna hiyo, lakini sasa hivi pia kumekuja hii tafiti ambayo of course nimekujuza wewe ambao unatusikiliza kupitia Black Box uweze kufahamu athari ambazo zinaweza kujitokeza kwa matumizi ya bangi kutokana na utafiti huu hapa ambao umefanyika all the way from Marekani, chini ya Robert Page 2 ambaye ni profesa wa chuo kikuu cha Colorado Skaggs School of Pharmacy huko pande za Marekani. Mimi naitwa B45, that's my name.